Haleluya. Siku ya leo tumebarikiwa sana. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, inua tu mkono juu. Mimi napenda wageni sana, napenda wageni. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kukanyaga hapa, Sunday service, inua mkono wako juu. Inua tena bwana. Haya, simameni, simameni, simameni tu waone. Simameni. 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 Kama ni Mgikuyu ukira kuone. Kama ni Mluhya kinjira kukolole bwana. Eh? Ama kuna aha, tupige makofi. Amen, amen. Kuja hapa, kujeni hapa. Njooni hapa. Ukai hapa. Hapa chini, hapa chini. Nataka muangalie pande hiyo. Wakikuyu wanasema mũndũ nĩ ũthiũ. Mtu ni uso. Haleluya. Haya, wapatie microphone, tuambie majina yao na watuambie kama wamekuja kutembea ama wamekuja kuishi ama wamekuja kukaa, watuambie.
Majina naitwa Abigail.
Amen. Abigail, Abigail. Hmm?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali hapa nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Huyu ni dada ya Susan, leo hayupo, ako na wageni. Anaishi Njiru, saidia Njiru, na amekuwa akinialika nishiriki na nyinyi, na sasa nimeamua tuamue tushiriki na nyinyi.
Amen, amen. Wewe ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa majina yangu naitwa Marion Wambui.
Ngoja, ngoja, simama hapo. Wewe ni mama. Eh? Wamama wako wapi bwana? Mngekuwa mmekimbia hapa kumsalimia. Namkaribishe. Hiyo mchezo mko nayo mama. Wamama ni wawili. Eh. Kuna mama mwingine kwa wote ni vijana. Kama wewe ni mama kimbia hapa. Na kama unataka hivyo unajua wewe hujaolewa. Wewe mama kuja huko, toka toka huko kuja hapa. Wewe kuja huko. Naona wote mchezo. Mzee, umekuwa kijana? Kuja hapa. Patia hata mtu mtoto kuja hapa. Molini wacha mchezo. Wamama wote mimi nawajua hapa. Haya, karibisheni yeye mzuri. Kuja kukaribisha vizuri hadi hivi. Wewe, rudi hapo wacha mchezo. Wewe mzee, wacha mchezo. Salimia vizuri, patie haki. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Simameni kwa usiende. Okay.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Cynthia Chini, mimi ni msichana wa Diana. Mimi ni first born wake. Natoka Kisumu na nimeoleka Kisumu. Huku Nairobi nimekuja tu kwa maombi kwa pastor na akanisaidia kwa maombi. Asante.
Amen. Simama hapo kwanza. Hawajui Diana ni nani. Mama kanisa, simama bwana, simama. Huyu ndiye anaitwa jina Alihana. Eh? Hiyo jina ya muziki. Yes, hiyo ndio jina inatoka majina ya watu kutoka UK, majina kama hayo. Hallelujah. Huyu ndio mtoto wake Pastor Paul. Mungu akubariki sana. Haya.
Waliokalia madhabahu na sote kwa jumla wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Yeah.
Jambo tena. Mimi si mgeni sana, ingawaje mimi mgeni nilikuja jana tukafanya usafi hapa, nikajitambulisha. Kuna picha ambayo nilijua, but kwa leo naona mko wengi, tunaona hii sura mgeni, nashangaa hii nayo inatoka wapi?
Amen.
Majina anajulikana kama Phyllis Sengeto, huyu ni kama sistangu pia. Nimekuja kumtembelea nikitafuta tu job at least ni niombee tu Mungu anifungulie njia nipate kazi nifanye Amina.
Utapata kama umefika hapa, utapata katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Amen.
Asante na mbarikiwe.
Amen.
Wacha Mungu azidi kuwabariki.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi si mgeni, lakini nilikuwa ninatembea na msichana pale, nimemwambia kuja asalimie kanisa, ni kama ako na ameogopa kidogo. Bwana asifiwe.
Mwenyewe nimeokoka, nimebarikiwa. Wakati nilitambua pasta alinibariki, akaniombea nikapata kazi, na mimi mwenyewe nilikuwa nimepledge kwa huyo mtoto akiwa class 8. Nilikuwa nimejaribu kumlipia school fees akiwa bado mdogo, nikafika mahali nikalemea, nikamwacha hivyo. Lakini kwa sababu nilipatana na pasta, nikajumuika na maombi yake, akanibariki kazi, na mimi pia nilimbariki akiwa shuleni boarding primary Kitale. Tulikuwa tunawasiliana mara mingi na walimu wakiniambia she's a very hard working girl. So nilikuwa nimepledge nikamwambia ukipata about 350 marks haitanichukua ama haitaniuliza nitatoa wapi pesa, but I will be able to take you to even to national school. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wakati alikuja nilimpeleka mpaka mahali nafanya kazi, watu wakaniuliza, "Linda, uko na majaribu?" Lakini nikawaambia I will make it through. Pastor and my church will stand with me and nitachukua huyu mtoto nitampeleka national school. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akuja waambie tu majina kwa sababu ameogopa. Akuja tu asalimia, anaitwa Sharon Yvonne na nimesimama na yeye kama guardian na nitampeleka national school. Amen.
Amen. Amen. Mtu akibarikiwa mpaka hata Kiingereza inakuja tu automatically. Eh. Amen. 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 Wewe tuambie.
Licha ya hiyo, nashukuru Mungu kwa sababu pia yeye anamtambua Mungu ni msanii. Mimi nikitoka job saa 3 nampatanga akiwatch Mamba na Yesu, na licha ya hiyo pia ni salonist. Ukiona venye yako nilitoka job akiniambia ameamka asubuhi akajishuka. Zidi ya hiyo anatengeneza hizi, she can print for you, anaweza tengeneza hiyo kitu ako nayo na kuna siku nilikuwa naona kama sitamake kumpeleka high school, nikachukua hata vile mafundisho ilisema, nikamuita siku moja nikamwambia, "Yvonne, nilikuwa nakuita huku Nairobi nikufanyia shopping kisha urudi Western uende high school, but I'm not seeing the way I can make this way. Si kwa sababu uko creative unaweza endelea na hizi vitu uko nazo." Aliniambia, "Nimesikia, but that cannot make me to be shy. So pia niko na maono ya mbele, naweza fanya vitu zaidi yenye umeniambia," na mbarikiwe.
Ngoja kwanza, ngoja. Umesema ni sister yako ama ni mtoto wako? Wewe ni kadi ya nini? Mlezi. Mlezi, si mtoto wako. Oh, Mungu abariki. Okay, Njoki njoo hapa. Sikaribisha hawa wageni na uweze pia kuwaombea.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tumebarikiwa na wageni na sio hatuchukulii kama kawaida. Tunashukuru Mungu kwa kuwaleta mahali hapa na tutaendelea kushiriki na nyinyi. Mmekaribishwa sana katika hii church na tunawapenda. Wacheni tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ni siku njema, siku mpya umeifanya tukafurahie ndani yako. Ni mapenzi yako Jehova tukakusanya katika hii madhabahu. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni asante kwa wageni, tunawakabidhi mikononi mwako, uendelee kuwainua na kuwapeleka kiwango kingine. Tunaposhiriki Jehova, wacha uwepo wako ukaonekane. Tunasema ni asante, maana hii ni zawadi kutoka kwako. Tunawakaribisha katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini.
Amen. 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 Kaeni chini tuwapigie makofi. Imefika wakati wa ushuhuda. Kuna watu wengi sana wana ushuhuda hapa na hawasemaji, washuhudiai kanisa. Wanangojea tu wakati ambapo kanisa imeisha ndio wanaanza kushuhudia. Haleluya. Kama una ushuhuda njoo hapa, kabla sijakuita njoo hapa, maana najua kila mtu ana watu wengi na ushuhuda. Ndio mjipanga, kimbieni hapa, mbio. Ukimbie hapa. Kimbieni hapa. Na mngoja. Unataka nikuite? Kimbia hapa. Si kimbia hapa. Wewe Mulini kuja hapa. Mora kuja hapa.
Hiyo ushuhuda ya kutolewa kabisa huko sitaki. Kuja hapa. Kimbia hapa. Wewe Mora simama hapa. Hizo msio Mora kuja hapa. Acha kujeni mumuinue mtu mlete hapa. Hiyo ushuhuda ya kutolewa huko chini. Ah, sitaki mchezo. Kuja hapa. Kuja hapa. Tenda, toa ushuhuda ndio Mungu atende zaidi. Mungu akifungua mlango hapo acha kukaa pale umenyamaza nyamaza. Mungu akitenda ametenda. Amen. Mungu akitenda unatoa ushuhuda. Haleluya. Ni nani mwingine amebaki? Oh, tunaanzia kwa Maureen. Maureen aliokoka juzi na amesimama. Hata alikuwa mtu ya kupewa pewa kanywaji huko, lakini Mungu na siku hizi unaona anakaa smart mpaka msichana kadogo. Haleluya. Ameokoka na akasimama.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Menza, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa na mrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa mpaka ambayo amenitoa. Venye pastor amesema, mimi nilikuwa mtu wa kanywaji kidogo, lakini kupitia kwa maombi yake niliwacha
Amen. Piga makofi.
na niko mzima, namshukuru bado, pamoja na familia yangu wako pale, wanaweza simama, watoto wangu.
Simameni bwana haraka, simameni haraka haraka. Simameni. Naona wazee wazima pale si wasichana wadogo. Huyu ni mama lakini anakaa msichana mdogo eh.
Msichana kwa
Ehe.
wakuja waseme majina yao.
Kujeni hapa eh. Tena hata mama yenu amekuja hapa. Ndio mzungumze. Wazee wazima hapa. Haya, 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 haya. Tuambie tu jina. Kama tuambie tu jina hapo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni James Mzee, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Anasema yeye ameokoka. Sasa sikia sema mimi naitwa James nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hajaokoka, ameokoka.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. Majina naitwa Bryce Mgine na nimeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gladys Masaki na nimeokoka.
Amen. Amen. Kopi yake tu chini. So Maureen, hiyo ndio Mungu alimtenda. Na zaidi ya kwamba Maureen alikuwa anakuwa mgonjwa mgonjwa, lakini tulipoomba sasa hivi wewe ni mgonjwa sasa hivi. Wewe ni mgonjwa sasa hivi.
Sio mgonjwa, mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu niko mzima. Amenipa uhai wa bure hadi nimefika hii siku ya leo. Friday tulikuwa hapa kesha. Nikatoka hapa jana asubuhi nikaenda kwa nyumba. Tulitoka hapa kitu saa 10 hivi. So nikaenda kwa nyumba tukasimama pale nje na kina Ediza. Akaniambia twende kwa nyumba. Nikamwambia hapana, mimi naenda kwangu juu nikienda kulala huko nitachelewa asubuhi na niende kazi. Akaniambia sawa. Katoka hapa nikiwa peke yangu. Kuteremka hivi chini nikakutana pale chini na vijana wawili. Nikasema, Mungu niokoe na usimame na mimi. Wakati nisikia wale vijana akaniambia, sister, habari yako? Nikamwambia nzuri. Akaniambia unafika wapi tukusindikize? Nikamwambia hapana, sifiki mbali, niko tu hapa. Akaniambia sawa. Teremka nifike kona kuingia kwangu, nikakutana na vijana wanne wako mbele nini, wamekaa wamejificha kwa kona hivi, alafu wawili wamesimama mbele karibu na geti yangu. Nikasema hey, hii ni majaribu gani? Nikaambia Mungu nipiganie na unionekanie kwa maisha yangu. Nikajipa moyo nikapita. Wakati nilipita nikasikia wakiongea, huyu ana kitu, tumwache aende.
Nikaenda. Sawa, wakati nilifika wale wanne, nikasema sasa wale wenye wamekaa karibu na gate nitapita aje? Na nikaambia Mungu, kama siku yangu imefika imefika, na kama haijafika bado nitakuwa hai. Nikaenda nikafikia wale vijana wakasimama. Wakati walisimama, mmoja akasonga mbele, mwingine akabaki pale. Na nikasimama nikasema, pite hapa, hapa ni penye naingia. Mungu aniongoze nifungue geti niingie ndani. Kwa kweli Mungu aliniongoza. Wale vijana wakaniuliza, sister, habari yako? Nikamwambia nzuri. Kaniambia, mbona uko na uoga? Nikamwambia hapana, mimi sina uoga, niko salama. Kaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia tumekuwa church, ndio tumemaliza church tunarudi. Kaniuliza unatoka kesha? Si kwa jibu. Na nikafungua gate. Wakati nilifungua gate wakabaki pale wakiongea. Mimi nikafungua gate nikaingia ndani. Ile kuingia ndani, niliona ni kama wananifuata. Nikasema hey Mungu. Nikaingia ndani na nikafunga gate. So, sasa ile hali ya kufungua mlango, wakabaki nje wakigonga gate. Na nikamwambia Mungu asante, umeniongoza nimeingia ndani. Acha mimi niingie ndani nilale. Wakati nilifika kwa nyumba, mwili yote ilikuwa imekuwa maji. Na nikaambia Mungu asante, umeniongoza nimefika mahali hapa. Ni hayo tu, nambarikiwa.
Amen. Hauwezi kutoka kesha na urudi ukaambiwa na wakora. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa tena. Mimi ni mwema, Mungu amenilinda, amenihifadhi, amenifikisha hapa siku ya leo. Mimi tu ningependa kumshukuru Mungu. Siku ya Thursday nilikuwa na msichana wangu Christine mwenye anafuatana na Sylvia huyu. Sasa siku ya Thursday hiyo akaniambia, unajua sisikii vizuri, nataka niende pastor aende kuniweka kwa maombi. Sasa tulitoka na yeye na huyo msichana wangu Sylvia, tukakuja kwa pastor, pastor akamwombea. Kumwombea akamaliza, tukaenda tukarudi tu kwa nyumba. Sasa kurudi kwa nyumba, kufika usiku, msichana akaanza tu kugonjeka, anagonjeka, anagonjeka, saa kidogo ako nje, saa kidogo anatoka ndani anaenda nje. Mimi nikasema Mungu, nikaanza kusema Mungu usaidie tufike tu hata asubuhi, sababu hii barabara yetu inakwama mbaya, ili tuone vile tunaweza kwenda hospitali, daktari aende kumwangalia. Sasa ilipofika saa 11 tulipiga simu, tunatafuta watu wa motorbike hawapatikani, tunatafuta taksi haipatikani. Kamwambia hakuna shida, wacha sisi tutoke twende wapi? Twende hospitali. Lakini tuliondoka, tukafika kwa barabara, tukachukua gari, tukaenda mpaka Njiru. Kwenda Njiru tukakuta daktari, daktari anatuambia hawezi kupata nafasi ya kulazwa kwa sababu wodi zimejaa. Hii tukanyamaza, tukakaa, daktari akuja akamchukua akamwambia, hapana, mimi naona kama hapa unalemewa. Sasa kwenda kunywa maji ya kunywa hiyo, daktari akamweka ndani ya ward, akampima, akamwambia wewe tulia hapa kwanza kidogo, tungoje au ukipata nafasi utafanya nini, utaingia. Na tuendelea kufanya hivyo, nikapigia pastor simu, nikamwambia msichana wangu Christine amegonjeka na anaona kama analemewa na hana nguvu. Tukaomba na pastor, pastor alimwombea, akamwombea, wakakaa hivyo. Kufika tu saa 9 msichana wangu Christine Mungu alimbariki na akapata mtoto msichana.
Amen. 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 Hiyo si jambo la kawaida. Haleluya. Kuna wengine wanaenda huko hivyo wanakwama kule. Kuna wengine wanaenda huko wanafanya operation. Lakini baada ya maombi alijifungua salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine Anyando, mimi ni mshiriki wa hapa, mimi si mgeni.
Amen.
Na nataka kumshukuru Mungu kwa uhai ambaye amenipa pamoja na familia, tungali wazima ni kwa ajili ya uwezo wake. Nimekuja siku ya leo, ni siku ya Sabato, nimuombe aendelee kunitetea na kunipigania vita, niendelee kuwa mshindi kwa kila jambo la familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa na furaha, lakini uso yangu ni mzee, imefanya uso mkiniangalia utafikiria nimekasirika, lakini ni miaka ndio inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia vizuri vile nimesimama hapa, hakuna mwenye uso kama wangu ama mwenye anatoshana na mimi. Kwa hivyo niko na furaha chungu nzima nikisimama mahali.
Kanisa. Niko na miaka mingi kama nashiriki kwa makanisa na sijaona kanisa kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwapee ushuhuda, msichoke, niko na ushuhuda. Nilikuja hapa mara nyingine nikatoa ushuhuda, Mungu amenitendea, msichana wangu amejifungua watoto wawili, nimefurahia, nikatoa shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hayo, shetani hakuchoka, akamaliza wiki 2 tena magonjwa ndio naye ikatoka huko na nguvu. Nilijaribu kuzunguka na yeye hospitali, sikuona utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda polepole, ati niende yote tu mjue vile ilikuwa, nitamaliza hapa sijui masaa 2, wacha niende nikikatakata. Na nashukuru pastor alisimama naye kwa maombi. Tulikuwa tunazunguka na pastor naye anamuombea, tunazunguka, pastor anakuja kwa nyumba anamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washiriki pia hapa ambaye walikuwa wanakuja kwa nyumba anamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kanisa sana. Licha ya hayo, ilifika wakati nikalemewa, nilikuwa tu vile niko hivi. Nikisema vile niko hivi, mnajua sikuwa nimeshika chochote mkononi, hata kama hata tu yenye naongelea hii, nilikuwa tu bure. Lakini wacha nishukuru pastor. Tulipoita pastor akakuja akaona jinsi msichana alikuwa, akaomba na akasema huyu msichana tustahili kuomba tu maombi na tuache hivyo, hata Mungu anasema tuombe tukikimbia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua msichana tukaenda naye hospitali, mahali tulienda ikashindikana. Pastor hakuchoka tena, akatafuta gari tena, tukaenda hospitali ingine huko Kenyatta. Pastor hakuchoka, aliwekwa kwa ward. Pastor aliendelea na maombi na kumshughulikia, ameshughulika huko muda mrefu, niseme ni wiki na sijui ilifikia siku 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha hayo yote, mimi nilikuwa tu hivi vile nimesimama hivi vile nimewaambia. Lakini nashukuru pastor, ni pastor mwenye ameitwa na Mungu na akaitika na akakubali kumtumikia Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mshukuru Mungu kwa kupata pastor mwenye ameitwa na akaitika na akakubali kumtumikia Mungu kwa haki na kweli. Mshukuru Mungu sana. Mimi niko na miaka 55. Nilianza kushiriki nikiwa mtoto mdogo sana school. Sijawahi kuona pastor kama huyu wetu. Kusema kweli sio wetu, ni wetu, niseme wetu. Huyu pastor ako tofauti. Yaani alisikia mwito wa Mungu na akasimama na neno la Mungu na amejazwa na anafanya kazi ya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ametusaidia pakubwa. Msichana akashughulika na msichana mpaka akarudi kwa nyumba. Pastor, Mungu mwenye ako na vyote aliyekuita aendelee kubariki na azidishe baraka ili ukaendelee wengine wanaokupika vita. Wacha Mungu naye akasimama na wewe na wenyewe wakaipige. Bwana Yesu asifiwe. Walisema katika andiko, tusiseme ati tunatoa hii ni magugu ama ni nini, bali tuombe na Mungu mwenyewe atafanya nini? Atakagua na ataweka motoni ile magugu yenye atapata kama imemea ndani ya ngano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyu mnaona mimi ni mtumishi wa Mungu nikiwa huko Risafu, niwaambie hivyo. Na nikikuja hapa Nairobi, huwa nakuja hapa kila wakati, siendagi kanisa. Ni kwa nini? Mimi nauliza Mungu, Mungu anipe kanisa yenye naweza shiriki. Na vile nilifika hapa Nairobi mara hii, niliuliza Mungu, na Mungu ndiye alinipa hii kanisa hii ndio inastahili mimi niingie mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezaa Nairobi, niko na watoto hapa Nairobi. Lakini hii kanisa nilikuja, kuna mtoto mdogo huyu nasema hana mapona. Lakini Mungu alinipa hii kwa kanisa inastahili yenye naweza kupeleka mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wa kanisa, viongozi, waumini tu wote, mshukuru Mungu, mwambie Mungu jambo, ni asante Mungu kwa kutupea pasta mwenye ameitwa na akasikia mwito. Na ninasema hivi, waliokanyaga nini hospitalini kuona msichana wangu jinsi alikuwa, na Mungu tena wabariki na uongezee upendo, ukuwe na upendo kama huo, muendelee. Na nikaapa na kijana, simjui jina, wewe kijana, hebu simama, sikujui jina na wewe ni mtoto wangu, hebu simama tu, tuna jambo. Mnaona huyu kijana mwanafunzi huyu, kusema kweli, sinaambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nasema mtu akisikia kitu, nasema pastor akisikia akiwa madhabahuni kwa Mungu, kuna nyota ya uchungaji ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana na Mungu, na Mungu aendelee kutia nguvu, na Mungu mwenye alikuita na ukasikia kama ungali kijana, endelee kusimama na wewe.
Lakini nataka niseme hivi kwa umati wa watu, hata nikiwa nyumbani nitakuwa pamoja na nyinyi. Kitu naomba tu Mungu mnichukue kama mshiriki wa hii kanisa, sababu nikikanyaga hapa Nairobi nitakuwa nakuwa na nyinyi pamoja. Na nimesema niko na watoto, hata huyu mtoto ni mjukuu wangu, ako na mama yake tofauti, niko hapa na watoto ni kama tano, na ni watoto wako na manyumba zao, si watoto wadogo. Lakini unajua ukiweka makaa kwa jiko haitatoka tena ile makaa, itakuwa chini. Kuna mwenye ana mwito wa Mungu na kuna wenye hawana hata na msongea karibu na Mungu. Niko na msichana amemaliza hapa sijui miaka 13, hajaingia kanisa la Mungu. Anasema yeye akiweka TV yake ila kuwatch, wanaomba hapo kwa TV anashikilia mkono mahali. Hadi Mungu anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtu mkubwa. Kwa hivyo nitaendelea kumwombea Mungu akatume malaika akamtakase roho yake atamani kufanya nini? Kuingia hekalu la Mungu. Ni hayo tu, mbarikiwe kwa majina Catherine Anyango, vile mmesikia na vita vyenye mmesikia kwa mchungaji. Sio ati akiwa mchungaji anatuombea sisi na sisi tumwache tumwangalie tu hivi, tunahitaji maombi yake. Kila mmoja mahali yako. Kwa nyumba yako ukiamka saa 9 ama saa 6, ombea mchungaji, Mungu atatenda. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Mama hapana, mchungaji naongea sana. Amen. Endelee tu.
Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii. Mimi wakati nilikuja hapa sikuwa najua hii area. Hata sikuwa najua ni panaitwa. Na nikaambiwa vile panaitwa. Na hiyo wakati yote mimi nakuja, mimi sikuwa najua nachukia wapi, naenda wapi. Lakini kwa imani ya Mungu ni yeye ananiongoza. Nakuja nachukia mahali panatakikana, na ninakuja naingia katika ibada na tunaendelea na kazi. Sasa hapa nashukuru hapa sana, sio ni shida mzuri. Haya, tuendelee. Haya, jana mimi nilipanga mipango yangu mzuri, nikasema nitaenda nyumbani, nitaenda kanisa kesho asubuhi. Sasa nililala, sijui ni shetani aliniingilia mimi ama namna gani, usingizi ikakuwa tamu, nikalala mpaka nafaa nitoke huko kitu saa 12 ama saa 1 ndio nifike hapa mapema. Sasa niliamuka kitu saa 1:30, nikasema ai, niwache kwenda ama nifanyaje? Nguvu za Mungu zikakuja zikaniambia, niko na wewe, niko na wewe, panga mpango wa kwenda. Alafu mimi nikaingia sasa, nikakuja tu, nikakuja kukuta. Haya tena ya mambo mengine hapa, nafikiri mpaka nimeshasoma. Sasa nikiwa nakuja hivi niko na nimefikiria ya kuuliza gari zimepanda ama bado, lakini Mungu nisaidie. Ukuja gari ile nikiona hivi simamisha hivi, mzee waenda wapi? Mimi naenda hapa Chokaa. Nipa pesa ngapi? 150 tu, 150 tu. Nikasema Mungu ni mwema, nikaingia nikafika hapa. Haya, asante kwa Mola. Naweza kuimba kama wimbo nini niko napo kamoja pasta tafadhali, kama inawezekana.
Imba, imba tu dakika mbili.
Eh? Nizime dakika 2.
Imba dakika mbili.
Nipe dakika 2. Haya. Njoni muone Yesu ni mwema, ni muone Yesu mwema, njoni muone Yesu ni mwema, njoni muone Yesu ni mwema. Haya, nafikia hapo. Asante.
Amen. Hawa ni wazee zetu, baba zetu, amen. Kama ingekuwa ni kijana ningekuwa nimekunyang'anya microphone, lakini ni baba zetu hawa. Haleluya. Anashukuru hata Mungu amempa, hata alipata gari ya bei kidogo na akafika kanisani. Haleluya. Tamaa yake ilikuwa ni kufika wapi? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuja microphone pole.
Amen. Alikuja hapa tuombee passport ilikuwa imekwama na Mungu akatenda. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Kwanza kwa majina naitwa Nancy Maloba, Mama Shalini, Mama Junior. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu tangu niingie kwa hii kanisa, kwa hii mlango, na niliingia tukiwa huko chini. Nimeona Mungu. Bwana asifiwe. Niliingia nikiwa na kilio mingi sana toka kwetu kwenye nimezaliwa kurudi kwenye nimeoleka ni mashida tupu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoingia katika hii nyumba tukaonana na mtumishi, Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nilitoka, shetani alikuwa ametembea kwa hiyo mji. Baba yetu yote, babangu, mamangu alikufa kitambo, lakini niko na baba, bradhangu wote watano, hakuna mtu alikuwa akule chakula ikae kwa tumbo. Alikuwa anakula ikifika hapa tumbo inaanza kuuma, anazunguka kama kizunguzungu, anarudi anatapika. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuja kwa pasta, bradhangu huyu mdogo ndiye alikuwa amelemewa zaidi, lakini nilipokuja kwa pasta akaongea naye kwa simu, akamwombea kwa simu, wote wako sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakula sahihi, wanaweza enjoy kile wanapanda kwa shamba, ndio wangeweka kwa mdomo. Wakienda kununua nje anakula ikae, lakini iko kwa shamba hawezi akakula. Lakini saa hii wanakula na mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kirudi kwangu bado kuna kale kadogo bado kwa shetani kanazunguka, lakini najua katatoka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Katatoka, katatoka. Hata kametoka tayari.
Kuna kidogo tu ya ulevi, lakini najua Mungu atatenda. Mimi mwenyewe nilikuwa na kazi kwa mkono yangu, nashikana, mimi ni msusi, lakini hiyo kitu nilikuwa nimeficha, mimi mwenyewe nilikuwa nimeficha, na nafikiri ni shetani alikuwa anafanya isishike isionekane, ndio nisiendelee na nisibarikiwe. Lakini kwa uwezo wa Mungu na mafuta ya mchungaji imefunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Mungu sababu amenitoa mbali na ametenda mengi katikati ya maisha yangu. Mbarikiwe sana.
Amen. Amen.
Madhabahu, ndugu kwa wadada. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bendera ya Bwana jamani, kwani mmeboeka? Haleluya. Mimi hapa nimebarikiwa. Sema amen. Mimi nimebarikiwa. Wakati nilikuja hapa kwangu baraka zinamwagika. Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa nitarudishia Mungu shukrani. Huyo msichana mmeona Morani rafiki yangu. Alikuja akaniambia ameenda masomo, amemaliza na kuna vitu kadhaa inamsumbua. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nilimuuliza, unaweza enda church? Akasema ndio. Nikamwambia nitakupeleka kwa mchungaji wangu. Hakukataa. Bwana asifiwe. Tulikuja akaelezea mchungaji, amesomea medical ya kwenda nje, amemaliza, visa ndio imebaki. Pastor amuombee. Pastor akamwombea, akamwambia itaisha siku 3. Bwana asifiwe. Siku ya tatu tulikuwa na yeye, akapigiwa simu, visa imetoka. Bwana asifiwe. Si ni Mungu? Hapo na hapo sikuchoka, nikamwambia twende kwa pastor aombee huyu mtoto wa brother yako. Kweli tulikuja, pastor akamwambia nipe jina ya huyu mtoto, na pastor akamwombea. Pastor akamwambia nimekupatia wiki moja, passport itatoka. Bwana asifiwe. Mungu anatenda. Wiki moja tulipigiwa simu, passport imetoka, atumiwe fare atoke Kisii akuje. Bwana asifiwe. Mamake akauliza kama shangazi yake ako huku, na mimi ni Mluhya na wana wa Kisii, wanakuja aje kujazana kwa nyumba? Niliwaambia akuje. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani ni Mungu. Kweli alipanda gari akakuja, wakaamkia town, kufika huko alipata passport. Bwana asifiwe. Nikapigia mchungaji simu, nikamwambia huyu kijana anaondoka asubuhi. Mchungaji aliniambia ako mbali, ako Nakuru, na akaniambia atafika usiku. Akifika Ashike passport kwa mkono aombe. Kweli tulifanya hivyo, pasta akamuombea. Watu wa Mungu jameni, Mungu hufanya. Mtoto alipanda akafika Kisii. Mamake alipiga asante sana mchungaji na akasema hivi karibuni anapanga anakuja kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mimi sina mengi, kwangu mniombee. Hiyo mchungaji anasema mambo ya Illuminati, mimi niko ndani. Bwana asifiwe. Juu anatangaza niko karibu na hii kanisa. Pasta na Boni mtoto wangu ndio walipanga Illuminati, na nikae nikijua Boni ndio sadaka ya pili. Bwana asifiwe. Na kwa yote nilisema Mungu atanipigania na atashindwa katika jina la Yesu. Na nashukuru Mungu kwa maombi ya pasta juu ningekuwa sijaokoka, wacha tuseme ukweli. Ile siku mambo alikuwa hapa nje akiongea, ni mimi alikuwa anatafuta. Lakini nilishukuru Mungu mtoto wangu alimjibu. Lazima kwa dunia mwanadamu uongelelewe. Na nikaambia Mungu nisaidie. Ingekuwa ile wakati nilikuwa kwa dunia, wapendwa, sasa hivi ningekuwa ndani na mambo. Kwa mambo yenye ingekuwa mzuri, lakini nashukuru Mungu amenirudisha chini na nimenyenyekea. Mbarikiwe.
Amen. Amen. Piga makofi. Usiwache kusaidia mtu ati utaitwa Illuminati. Haleluya. Hata uitwe Illuminati kama Mungu amekubariki kuwa baraka. Haleluya. Na Mungu atazidi kufungua milango. Na hapa tutajenga hata kanisa la ghorofa. Amen. Haleluya. Tunajenga kanisa la ghorofa. Amen. Na kama kujenga itasema tuitwe Illuminati, wacha tuitwe na Mungu azidi kutawala. Amen. Haleluya. Atunaogopa baraka kubarikiwa ndio inaitwa Illuminati. Ati mchungaji hapa anasema kila siku anasema, oh, nyumba yangu itafungwa, italipwa, oh, kanisa italipwa. Ndio kusema huyu ni mtumishi wa Mungu. Hatutahubiri injili hii ya Mungu na Mungu akose kutubariki. Haleluya. Tutabarikiwa kwa sababu ya Mungu. Mungu wetu ako na vyote. Na bado magari hazijaanza kupanda hapa. Zinakuja. Hata utabarikiwa na gari, hata utabarikiwa na wito Illuminati. Haleluya. Amen. Na kama unaogopa kuitwa Illuminati ndio ukae masikini masikini, ole wako. Amen. Watumishi wa Mungu wengi walikuwa na majina wakaitwa Illuminati. Na ndio wanazidi kuitwa hivyo, ndio wanazidi kubarikiwa, ndio wanazidi kuinuliwa na Mungu, ndio viwete wanazidi kutembea, wagonjwa wanazidi kupona, na baraka zinazidi kumiminika. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Doreen Kinya. Mtoto nimebeba hapa anaitwa Peace Neema. Na ukizaa mtoto ukiwa mama, mtafutie jina mzuri ambaye inapendeza Mungu. Nashukuru sana kwa pasta wangu kwa kuja jana kwangu akaniombea na akaniruhusia mtoto kukuja kwa kanisa. Nasema asante sana pasta, na wewe nikikuona naona ni kama baba yangu nimeona.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Yes, yeye alijifungua mtoto na alikuwa na haraka sana ya kuja kanisani. Amen. Na nikasema wamama zikatuzunguke zunguke, huyu dada anataka kuja kanisani. Na wote mimi niende nimwombea kuja kanisani. Nikipanga siku nyingine ya kumuona ni sawa, lakini wote nimwombea kuja kanisani. Kama baba wacha nimbariki na aje kanisani. Haleluya.
Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Kwa majina ni Winifred Mutheu ama Mama Blessing. Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuniinua kimaombi. Bwana asifiwe. Nilikuwa chini sana kimaombi, lakini wakati huu Mungu ameniinua, nashukuru sana. Chenye naweza waambia ni support pastor sana kwa maombi. Bwana asifiwe. Wangapi ni intercessors? Intercessors, inua mkono. My intercessors, kila mtu anafaa kuwa intercessor. Bwana asifiwe. If at all you know kama wewe ni mshiriki wa hapa, ukiomba unaombea mchungaji. Bwana asifiwe. Na unaombea viongozi. Juu kuna roho inatembea. Kuna maajenti wa kuzimu anatumwa. Bwana asifiwe. Mtu anakuja ameombewa wokovu, lakini kuna roho mbaya ndani yake. Baadaye anainuka kupinga kanisa. Bwana asifiwe. Wangapi wameona hiyo? Mtu anakuja amechaguliwa kiongozi, amesimama kwa madhabahu, baadaye anainuka kupinga kanisa. Wangapi wameona hiyo? Hiyo ni roho na tunafaa kupigana nayo. Bwana asifiwe.
Ndio mchungaji wetu aweze kuwa na support. Na support ni maombi. Bwana asifiwe. Na ukiingia kiroho utajua kuna vita, na vita si kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awalinde, awaongoze na awainue kiroho muweze kuona mbele. Bwana asifiwe. Na wakati unatamka neno kwa nyumba yako, tamkia mchungaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio au maagent tuwakatize. Bwana asifiwe. Ile ingine nashukuru sana kwa uponyaji wa Brother Simon. Wangapi wako WhatsApp? Kama kwa WhatsApp uliona Brother Simon akiwa ameomba maombi, tumsupport kwa maombi. Nimeshukuru sana kuona siku ya leo na nimefurahia, na Mungu aendelee kutenda katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chenye nasisitiza sana ni maombi, na nimesema kama wewe ni mshiriki wa hapa, ukuwe intercessor. Bwana asifiwe. Juu for example Morning Glory haikuangi sana, na tunafaa kuwa na Morning Glory. Bwana asifiwe. Na Morning Glory inakuanga ya maombi, na ndio kanisa iinuke, tunafaa kuwa waombezi. Bwana asifiwe. Ndio sababu unaweza ona mtu amechaguliwa kama intercessor, lakini hatuko serious. In fact we are not serious. Bwana asifiwe. Hata ukiwa kwa nyumba yako, hata kama ufiki kwa madhabahu, support hii madhabahu kwa maombi na mchungaji sana sana. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hiyo barikiweni sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Mama, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Bradley Mjila. Nimeokoka, nampenda Yesu. Yeye ndiye mtetezi wa maisha yangu. Nashukuru Pastor. Tukiwa chini alinitabiria kitu fulani. Nashukuru iko ndani yangu. Pastor Mungu. Ilikuwa hiyo Friday, ilikuwa kesha. Baada ya kutoka huwa nashuka mahali fulani, nikienda kwa nyumba, my brother anaenda pia kwake. Pale nikizunguka roundabout, akakuja na jamaa, tunaita jamaa, vijana tunaita jamaa, akakuja na gari, akaniambia, kijana unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwangu. Na umetoka wapi? Ama wewe ni mwizi? Nikamwambia kama mimi ni mwizi, lakini sidhani. Akaniambia sawa, na unanuka tu kanisani. Nikamwambia ya, nimetoka kanisani, nimetoka kesha. Wapi huko? Nikamwambia nimetoka Chokaa. Akasema saa hii? Nikamwambia unaenda wapi? Naenda kwangu. Nikamwambia naenda kwangu, acha nitembee nifike kwangu. Akaniambia hapana, panda kwa gari. Nikipanda kwa gari aliniuliza unatoka wapi? Nikamwambia natoka Huruma. Akanifikisha mpaka kwa mlango. Kwa hivyo nashukuru sana. Last Friday nilisema ya kuwa you need someone kwa kuenda mahali. Leo nakuambia you need that enemy kwa kupata baraka yako. Labda baraka yako imefichwa na huyo enemy. Musa alihitaji yule mtu ambaye alipiga ndio akafunuliwa kwa kupeleka wana wake, wana wa Israeli mahali penye ilihitajika. Kwa hivyo wewe usikuwe ukikataa yule enemy, kubali huyo adui yako na umuombee, atakutoa mbali, atakutoa mahali ambapo upo. Anakupa hapo, your enemy amekuweka in motion, yani huku unakimbia. So mahali ambapo uko kimbilia Mungu. Haleluya. Asante.
Mstari mmoja wa kufungia, kama kuna mwingine atashuhudia na mstari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana wachungaji tuko na wengi tu, si mmoja. Naona wachungaji ni wengi, tuwaombee wote, si ndio? Na mimi ni Simon Peter Wafula. Nasikia Winfred Mutheu akizungumza kunihusu kwa zile classes ambazo huwa ninafunza kule Western, Bungoma, Busia. So nilikuwa nimeenda kufunza klasi ya Bungoma na huwa ninaenda Friday, ninasafiri Friday, narudi Saturday usiku, nafika asubuhi. Kama leo nimefika asubuhi, nikajiandaa nije Ya traveling usiku. Lakini nilipokwenda siku hiyo nikashindwa, nikawa mgonjwa kidogo. Niliwaambia hapa, niliandikiwa niende nipige ma x-ray na so on. So nilienda nikafanya hivyo, but kufika huko nililemewa kiasi. Nikaomba tu maombi, nikaandika kwa group niombewe angalau kusaidiana kwa maombi. Na hilo juma lote sijakuwa na furaha vile, but maombi yametenda kazi. Na nimejipata jana nilisimama vizuri kwa class Saturday, nikafunza for the whole day. Huwa nafunza whole day from morning, tuna break saa 7, chakula tu tena tunaanza mpaka saa 10 masters class. Ninafunza theolojia na saikolojia. Niko na mwanangu hapa anafanana, anaitwa Seke Mulai. Mulai ni neno la Kiluhya ambalo linamaanisha mzuri, na mzuri haimaanishi huyu ni mrembo, lakini inamaanisha Mungu ni mzuri. Nyasaye Mulai. So huyu mtoto anaitwa Sele Mulai. Niko na mtoto mwingine hapa amefunika macho, ni pole pole tu atakuja kuzoea. Anaitwa nani? Anaitwa Lucky. So huyu ni mtoto wangu pia, mtoto wa dada yangu ambaye ninaishi naye. Naishi na watoto kama watano ambao I take care of. Niko na mke wangu pia ambaye anaitwa Suzy. Wale ambao wako wanamjua vizuri.
Praise God. Praise God again. My name is Sharon.
Amen. Thank you very much. God bless you.
Amen, amen, amen. Kuna watu wengi sana ambao wana ushuhuda hapa na tutakuwa nataka tu Sunday moja labda ya ushuhuda. Amen. Hallelujah. Kuna vijana wetu wa Melody na kabla waimbe, ningetaka tumtolee Bwana. Amen. Ningetaka tumtolee Bwana. Ningetaka leo sifunzi kuhusu fungu la kumi, sifunzi kuhusu sadaka. Najua unajua sadaka ni nini, unajua fungu la kumi ni nini. Haleluya. Unajua jinsi ya kumwimbia Mungu.